Naitwa Kagikuyu Godha tena manze, na tunataka tugodhe kugodha. Tunataka tugodhe kugodha. Tunataka niambie Kasongo, ni high time wakati wako wa kuchorwa kwa sanduku imefika. Wachana majenzi wafanye venye wanafanya. Juana mamboka, hatuna wera. Jenzi hatuna wera. Hiyo ndio kitu yenye inafanya tuongee mambo ya nini, tukuchore kwa hizo vitu. Wewe ndio ulituambia utatuletea kazi. Na through wewe umeanza kutuletea mambo ya IT. Ndio tumeamua kutumia hiyo IT. Tumeamua kutumia IT venye inafaa kutumika. Tumeamua kukuchora ukiwa kama mumama ama uchoro ukiwa kwa sanduku ama ukijinyonga.
Azege.
Juu maisha imekuwa ngumu. Maisha imekuwa ngumu kwa hao vijana wenye unakidnap usiku na mchana. Hakuna kijana ako na kazi. Juu amekosa kazi, anaona sasa kuchora ukiwa ndani ya sanduku. Kesho akuchore ukiwa umejinyonga. Hiyo ndio kazi yenye huyo kijana ameona afanye. Because hana kazi nyingine ya kufanya. Na wewe kesho yake tena unakuja unamkidnap. Kama leo kuna msichana alikuwa akidnapiwa Mwea. But raia wamekuwa kimoja. Nimeona raia imeanza kuwa kitu kimoja. Raia wamekuwa kitu moja leo na wamepiga hao ma DCI leo viboko.
Hiyo ndio inafaa.
Madimanga zimetembea kwa hizo gari za DCI.
Nafaa wauliwe, hata wanafaa wachomwe.
Dimanga zimetembea kwa hizo ndai.
Dimanga ni nini?
Na ukiendelea hivyo sasa kuleta raia kitu moja ikiendelea, kitu moja tena ikiendelea hivyo, Ruto ukiendelea sasa kuwaleta, kuna kitu moja sasa itakuwa ni kwako tunakuja. Itakuwa inakuja kwako ukizega. Itakuwa ukizega na tumekuonesha kama tumechapa hao ma DCI na madimanga. Tunataka unao hawa maraia. Wachana kusumbua raia.
Azege.
Raia hao ndio kila kitu kwako. Tabu wanauo vizuri. Kama utawana huo utazega ukizeganga. Tafutia hawa raia kiroma, wana viroma.
Mwambie bana. Hatuna keroma, hatuna keroma. Hatuna keroma.
Mimi kitu yenye ndakuambia, fanya mambo ikuwe vulai. Ukifanya mambo ikuwe vulai, hawa raia watakupenda zaidi.
Mbaya.
Kitu yenye iko area hakuna mukuchu. Fanya wapate kiroma juu ya meza.
Si ndio?
Juu sasa uliwaambia wera ni wera. Wewe watafutie hizo mawera. Na kama utataka mambo ikuwe vulai, utaiza kukiinza.
Rudia tena, rudia tena. Godha. Godha tena.
Mimi kitu yenye ndakuambia kama Gen Z hapa ni kibonga. Tutafutie tu mambo ikuwe vulai, ututafutie mboka tupate kiroma ya kuweka juu ya meza. Na mimi ndakuambia tafutia vijana mboka zaidi na zaidi. Na kama hutaki kuwekewa pale hivyo, kama unajipiga kitanzi, kama hutaki kuchorwa tena ukijipiga kitanzi ama nyongolo, nakuambia utakuwa kubaya bana.
Ni kubad manze.
Utadiglo mambo venye itakuwa.
Atazega, atazega.
Utawadiglo venye inadai.
Atadiglo.
Hivyo ndio vitu zenye ndakuchapia. Na itakuwa kigodho kugodho kwa hizo mitandao.
Godha tena.
Utakuwa tu kigodho kugodho.
Godha tena.
Because hakuna kitu yenye utakuwa kinauo. Na mimi nakuambia mwaka ni mbwegze ama umebakisha tu mbwegze, hata sio utatu. Zilikuwa utatu lakini umebakisha mbwegze.
Ni mbwekse, ni mbwekse.
Utakuwa ukizega nini sigoi. Fanyia majenzi venye inafai kama hutaki kucholewa, kuchorwa. Vijana wanataka mukuchu. Wasakie hizo mboka. Wasakie mboka, mambo ikuwe vulai. Mambo ikuwe vulai kama kawa. Venye vijana ulikuja ukawachocha, ukawachocha mboka ni mboka, ukawachocha na nini bottom up. Tumechoka kuvuta hizi mangono huku.
Ngono ndio nini?
Tumechoka mangono na kusukuma masenke. Ulituambilia mambo ikuwe vulai juu. Na hivyo ndio tunataka. Hivyo ndio tunataka. Na tunakuambia kitu yenye iko. Kama sio hivyo kitu yenye iko tutakugodho kizega sigoi.
Godha tena.
Kama utasikia majenzi. Kama utatusikia tena, hatuna mukuchu kwa hii mfuko, kwa hii pori hatuna mfuku, hatuna mukuchu.
Na tunadai tusakie. Si tunataka mukuchu kwa nini? Kwa pori. Na tunakuambia usege juu hatuna wera.
Ndio.
Na utazega sikoi. Ukiinza na tukunauo.
Godha tena.